Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mwanafunzi wangu, naomba kwanza uniwe radhi na pia vile vile kwa kutoa somo hili kwa wale watu ambaye wasikuwa na ruhusa ya kubashiri. Kwa hiyo somo hili nimeamua kulitoa kwa kutokana waliomba watu wengi sana hususan Wakristo kwamba nimetoa somo la kubashiri, nimetoa somo la kupata njozi, lakini asilimia wengi wakasema kwamba babu, ili somo umelitoa lakini Qur'ani nyingi hususani kwa sisi Wakristo itatukosti. Kwa hiyo nikaona anyway, nimekupa njia hii ambayo ni rahisi sana. Hakikisha kwamba hakuna njia rahisi mpaka ujirahisishe, kwamba wewe fanya kazi, usipende sana kutafuta vitu ambavyo vya slope, itakuja kukukosti sana. Kwa hiyo leo jitahidi kwa hii njia ambayo ninayokupa ndio njia rahisi, hususan kwa wewe ambaye mtu wa kubashiri. Vitu vinavyohitajika ni vitu rahisi tu, ambayo ni kitu kimoja. Kwanza utachukua shaba. Unaifahamu shaba wewe? Kwa hiyo utachukua shaba, aidha ukisikia hili sufuria la shaba bwana, sufuria la nini? Kwa hiyo ndio utachukua, utakata kipande. Ukishakata kipande, hii tarasimu yako inahitajika uichole katika hiyo shaba. Kwa hiyo hiyo ndio kusudi la hii tarasimu. Je, itafanyaje kazi pindi utakapoichora? Nitatumia nini kuchora kwenye hii shaba? Kwa hiyo utatumia aidha makapeni, utatumia aidha wino, labda utachonga kwa grill, yani utachonga kwa ule kile wino wa kuchongea, ile peni ile ya kucholea mfano matarasimu kwenye silver na kadhalika, kulingana na wewe nafasi yako. Lakini pia kitu chochote unaweza ukachora kwa uwezo wa Mungu. Lakini pia nikusihi mwanafunzi wangu, hii ni channel yetu mpya kabisa ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu wa Babu Bidabida Online TV, hii channel unahitajika usubscribe. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video yako hii, ubavu wa kulia limezungukwa na chaki nyekundu, yani imezungukwa na shedi nyekundu. Kwa hiyo hapo ukishabonyeza neno subscribe, baada hapo kitajitokeza kikengele kulingana na simu unayoimiliki, utabonyeza notification itakayojitokeza inshallah heri. Hapo utakuwa ni subscriber wangu na pia utakuwa mwanafunzi wangu original kabisa. Ina maana pindi nitakapotoa somo kwa kila siku ama kwa muda fulani, kwa dakika fulani, basi wewe utapata notification na utakuwa wa kwanza kuwatch hilo somo inshallah heri. Lakini usisahau kwamba tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hiko ni kituo cha kushuka kwa basi. Ukifika hapo njoo mpaka roundabout hapa, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Kwa hiyo ukifika hapo tu uliza, naulizia duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunapatikana kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo ukishafika hapo uliza duka la dawa la Babu Bidabida, ni wauzaji wa dawa jumla, pia tunauza dawa na rejareja. Tuna branch nyingi sana kulingana na matawi hususan katika nchi ya Tanzania, lakini bado hayajakuwa official, na yakiwa official nitayatangaza pia kwenu. Kwa hiyo sasa tuangalie kwamba jinsi gani hii talasimu inavyofanya kazi. Ukishamaliza kuchora talasimu yako, ukishaichora hiyo talasimu yako, unahitajika wewe sasa uichukue hiyo talasimu, na baada ya hapo unahitajika kuiweka kwenye sufuria jipya. Ina maana kama utachora kwa kutumia wino ambao usefutika rahisi sana, kwa hiyo utailoweka kwenye sufuria jipya. Kwa hiyo kisha iloweka mule utatia na maji. Baada ya hapo utaiweka nje usiku mpaka alfajiri kulingana na muda ulioandika talasimu yako. Kwa hiyo kama uliandika saa 1 jioni labda usiku, kwa hiyo mpaka alfajiri saa 11 muda wa ile azana ya pili, ama saa 10 ile azana ya pili ya alfajiri ile inavyoadhiniwa, basi wewe ndio muda wa kuioga hiyo talasimu yako, na utaioga nje aidha ndani kulingana na nafasi yako, lakini usiogee chooni. Badala ya hapo kuoga yale maji, maji mengine utayahifadhi kwenye chupa. Kwa hiyo ukishahifadhi kwenye chupa, Pindi unavyohitaji sasa kubeti, yani kwamba kubashiri timu za kesho. Mfano labda unataka kubashiri timu za kesho, labda Simba na Yanga au Azam labda na Mtibwa, ni timu gani hapa itashinda? Kwa hiyo wewe utachukua maji yako yale utanawa usoni na utanuia vile unavyotaka wewe, kwamba mimi nalala usiku wa leo nahitaji kufahamu timu fulani na fulani kesho panapo uhai inacheza. Je, timu gani na timu gani itashinda? Yani timu gani itashinda na timu gani itafungwa? Baada ya hapo utachukua ile shaba yako uliyochora hii talasimu utailalia. Kwa hiyo utaweka chini ya mto wako unapolala na utageukia ubavu wako wa kulia. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu lazima hiyo njozi utaipata. Kwa hiyo kama ukiipata usiku, labda unaota timu fulani na fulani inacheza na imeshinda timu fulani, labda tunashumu Simba na Yanga ndio inacheza. Kwa hiyo utaashumu kwamba Simba ndio imeshinda. Kwa hiyo fahamu kwamba kesho timu fulani inashinda na goli ngapi, utaona kabisa kwenye njozi. Yani kama hivi unavyoangalia mpira live kwenye TV yako, simu yako, either uwanjani, basi na kwenye njozi vile vile utakavyoota. Kwa hiyo na wewe utaona kabisa kwamba timu fulani itashinda, mchezaji fulani kama unawafahamu na majina yao. Yani utaona kabisa kama TV unavyoona kwenye simu yako utaona. Kwa hiyo wewe asubuhi kitendo cha kuamka utaanza kuandika kwamba timu fulani na fulani itashinda. Kama unawakumbuka na wale wachezaji basi utawaandika. Yani inakuwa kama television vile unavyoona. Kwa hiyo ni kumbukumbu kabla ya kusahau, maana baada ya muda fulani ile kumbukumbu inafutika kabisa kwenye kichwa chako. Kwa hiyo hapo sasa wewe utajua kwamba je, kumbe timu fulani na fulani inashinda. Kwa hiyo utaweka mikeka yako sasa. Hapo utajua kwamba kumbe timu fulani fulani inashinda fulani. Kwa hiyo utaweza kupiga mpunga wako. Lakini njia hii pia si salama sana kwa wewe mwanafunzi, kwa sababu ni dhambi hii. Kwa hiyo fahamu kabisa kwamba nimefunza hivyo sio kwa nia mbaya. Mimi nimefunza kwa ajili ya kufahamu jambo linalokuja na jambo lililopita na jambo liliopo. Hii pia unaweza ukatumia kwa wewe mtabibu, unaweza ukapata taarifa kupitia wagonjwa wako na kadhalika na kadhalika. Lakini nikusii kabisa mwanafunzi wangu, tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Pia tumetoa kitabu kipya kabisa, ni kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Talasimu. Ni kitabu utakipata kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Wahi sasa kopi yako ili visikwishe. Kitabu kimetoka leo hii, lakini kitabu hiko kwa mwanafunzi wa grupu la Babu Bidabida la WhatsApp, ambaye kiingilio la shilingi 5,000 au kiingilio la 400,000 au kiingilio la 1,500,000 kulingana na ada yako uliyolipia, basi utalipa kwa shilingi 5,000 tu, utakipata kwa njia ya soft copy. Wiki ijayo kwa wale wa hard copy ndio kitabu kitakuwa kimekamilika. Yaliyomo kama unavyoyaona hapo ni kitabu kilichoshiba na kitabu kilichoenda shule. Matarasimu tu kwa wale ambao wapenzi wa matarasimu, hiki ni kitabu namba 1 na kitakuja kitabu namba 2 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Vitabu hivi vitakuwa ni hatari sana, vitakuwa vitabu vitatu tu, na maana kitabu namba 1, namba 2 na namba 3. Lakini kwanza tumeanza na namba 1 ili Watanzania na wanafunzi wangu mufahamu nini maana matarasimu na tarasimu ni nini. Je, tarasimu fulani na tarasimu fulani inahitajika iandikwe kwa muda gani, kwa wino gani, na kwa kutumia nini, kuvaa nguo gani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote utavifahamu humo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wasiliana na sisi kwa namba za simu 0765458910. Hizi ni namba za Babu Bidabida, zinapatikana WhatsApp, zinapatikana kokote, hata Telegram na kadhalika. Lakini pia namba za sekretari wangu ni 0718946668. Ukimpigia Babu Bidabida hapatikani au apokei simu kwa kulingana na muda husika uliopiga, labda either yuko kwenye dua ama kwenye shughuli binafsi, unaweza ukampigia sekretari wangu na hiyo akapokea kwa wakati. Namba hizo za mwisho 68 zinapatikana muda wote. Piga sasa na shida zako zinaweza zikatatulika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya ziada. Hiyo talasimu hakikisha ina mwiko wake. Mwiko wake kwamba inatumika pindi mwezi ukiwa mpevu. Kwa hiyo hii ndio password yake. Inatumika pindi mwezi ukiwa mpevu mpaka mwezi umekomaa. Kama sasa hivi mwezi umekomaa. Kwa hiyo mwezi mpevu, mwezi mchanga, ina maana hapo ndio inatumika. Kwa hiyo kama sasa hivi mwezi umekomaa, ina maana umepevuka mwezi. Lakini pia mwezi mchanga haitumiki pindi ya giza. Kwa Kwa hiyo kukiwa na giza unaachana nayo, hapo utakuwa upigi miela yako minoti noti. Yaani utakuwa unamuumiza Muhindi, utakuwa unamuumiza Mchina, jackpot America, jackpot Europe, jackpot Tanzania, jackpot Afrika, zote utakuwa unapiga vibaya vibaya sana. Lakini ni kusii kabisa, mwiko wake ndo huu hapo. Zambi kubwa simo katika hayo. Wabillahi tawfik wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.